A good clap for Jesus.
Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Mimi namshukuru Mungu kuanzia nimekuja hapa kanisani. Kwanza samani, wakati nimekuja likizo mwezi huu wa 6, nilikuja nikawa namwambia Mungu anisaidie niweze kupata sehemu ambayo itanisaidia kurudisha ile roho ya kuomba.
Aha. Roho ya kuomba.
Kwa sababu nilikuwa nimepitia mambo mengi, kafika wakati nikashindwa kabisa kusali. Kwa hiyo nilipofika tu nyumbani ile wiki ya kwanza nikaenda Babati. Nikaenda kwa mtumishi. Nilipofika pale nikamwambia Mungu bado sipati.
Usije ukataja kanisa ya mtu hapa.
No, sawa. Nikamwambia Mungu bado sijapata kile nilichokuwa nakitaka, kwa sababu nilienda nikarudi nikaa bado niko vile vile. Natamani kuomba lakini siwezi. Tukapata msiba, tulifiwa na baba yetu mdogo.
Baba yenu mdogo. Aha.
Nikakutana na ndugu zangu wale pale nyuma. Tukawa tunaongea kwenye msiba pale, wakaniambia kuna kanisa lipo kwa Morombo, kwamba ukienda pale Mungu anaweza akakuonekania. Nikaja hapa siku ile Jumapili iliyopita, nikaja ukanifungua, ukanionyesha chanzo cha tatizo langu lilikuwa linaambatana na mimi. Nikaja Ijumaa, wakati ninatoa sadaka ukaniona, ukaniuliza, dada, unataka kusafiri lini? Nikakwambia nataka kuondoka siku yoyote katikati hapa, lakini nilishindwa kukujibu kwa sababu roho yangu ilikuwa haina amani kwamba bado sijaonana na wewe. Lakini Ijumaa wakati nimetoka hapa nimeenda nyumbani, nikianza kusali nasikia lile bubujiko la Mungu ndani yangu.
Wow.
Kwa hiyo nipo free kuondoka muda wowote.
Ngoja. Huyu hakuja kutafuta kupona au kupata utajiri.
This one, she did not come to look for healing or to be wealthy.
Alichokuwa anatafuta ni ule uhusiano wake na Mungu uliopotezwa na changamoto urudi,
What she was looking for is just the relationship she had that was lost, be challenges to be restored.
na amerudishiwa.
And
Oh yes.
she is restored.
Hebu nisaidie kumwambia jirani yako Mungu yuko hapa.
Let me tell your neighbor, God is here, neighbor.
Mungu yuko hapa.
God bless you.
Mungu akubariki.
Ushuhuda wako umenibariki mimi binafsi.
Your testimony has blessed me personally.
Amina. Ila uliniahidi kwamba Jumapili utanifanyia deliverance.
Nitakufanyia deliverance leo.
Yeah.
Wow. Na anajua kushika ahadi. Wewe ni kabila gani?
Mchaga.
Wewe. Hakuna ahadi deni. Mwambie jirani yako ahadi deni.
Tell your neighbor, you must pay.
Na lazima ulipe. Haya, usiogope.
Do not
Kwa sababu Yesu amejitoa msalabani kwa ajili yako, nitakufanyia leo na
because Jesus has crucified
Amina.
utaondoka na amani.
and you go with
Amina.
Mshangilie Bwana Yesu.
celebrate Jesus.
Asante. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu.
Are those hands for Jesus?
Usimwache tena Kristo, sawa?
Don't leave Christ.